Tumewasikia mliongea, labda turudi kwa mtu ambaye anamiliki vitu hivi aweze kusema ni uamuzi gani ambao utafanyika juu yenu na tujue nini ambacho tunaweza kuwasaidia au kufanya juu yenu. Blaza, wewe labda kama wewe labda hapa wezi wameshaganda nyumbani kwako na hawana ujanja wa kuondoka, nini uamuzi ambao unaweza ukasema tufanye, au labda wewe unataka kufanya juu yao? Unataka kuwapeleka polisi, kuwasamehe, ama unataka kuchukua uamuzi gani?
Mimi uamuzi wangu nilikuwa nataka niwaache hata siku 2 au 3 wazunguke hapa ili wenzao waone fundisho.
Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano hao wakabaki hapa sio masaa 4 kama waliobaki sasa hivi, ila ni siku 2 mpaka 3.
Niamuavyo mimi. Nikiamua siku 2, siku 2, siku 3, siku 3, mimi niamuavyo.
Bwana blaza, unanifurahisha sana kwa sababu kitu hiki ni watu wengi wanatamani sana, maana watu wengi wanaibiwa alafu wanatamani kuwapata wezi wao, lakini wewe tumeshuhudia wezi wameshindwa kuondoka nyumbani kwako. Labda ungependa labda kuambia nini ambacho umetumia watu ili wanao ambao wanahitaji kuwakamata wezi kama hawa waweze kutumia labda.
Mimi bwana nina ndugu yangu wa tumbo moja, yeye ndo ameachiwa kila kitu cha familia. Huyo bwana nikiongea bwana mimi huku kuna usumbufu wa hivi na hivi, usumbufu wote unaisha. Kwa
Kwa hiyo ndugu yako ndo alikusaidia swala zima.
ndugu yangu ndo alonisaidia mimi kutega eneo hili.
Yeye ndugu yako ni ametumia mbinu gani labda kwamba au yeye ni mtu kama nani, ni daktari au ni nini labda mpaka amekuwa na uwezo wa kufanya hivi?
Yeye ni dokta wa mambo ya asili haya.
Kwa hiyo yeye ndiye alifanya nyumba kama hii ikibiwa mtu asiweze kutoka.
Ndio.
Ni mbinu ambayo watu wangependa sana kuitumia kwa sababu ya kuwakamata wezi ambao wamekuwa wakishusha watu kiuchumi, na watu kama hawa wakikamatwa inakuwa vizuri sana, maana kama hapa ulikuwa unakwenda kupoteza TV mbili kama tunavyoona, ni kitu ambacho kinashusha sana kiuchumi. Labda mimi ningependa kuwaombea msamaha labda kwa hawa wezi. Hali kama hii labda ungewatoa alafu mngekaa sehemu labda mzungumze na kuchukua uamuzi wowote tofauti na hili labda. Wewe kwako hapo unaichukuliaje?
Kwa kuwa mmekuja nyie na ili jambo limeonekana na watu wengi, mimi naweza nikawatoa kweli. Kwa sababu yenu nyie mliowaombea.
Nashukuru sana, ingawa hawa ndio wezi ambao wameiba. Sasa sijajua kama watajifunza, lakini baada ya kutolewa hapa mimi nadhani ungekaa nao alafu mjue nini ambacho kitafanyika, kama kuna uwezekano labda polisi wakaingilia kati au swala lingine lolote ambalo ndugu zao wakaja kuweza kujua nini ambacho kitafanyika na mbinu gani ambayo unaweza ukaitumia ili kuweza kuwatoa.
Mbinu ni ndogo sana. Hawa kuna vitu nikiwamwagia usoni wanatoka hapa.
Naam. Na yeye daktari ambaye alifanya hivi anatambua kabisa kuna wezi wamebaki hapa.
Anatambua.
Basi mimi nadhani hapa tunge kama inawezekana, kama utapenda labda au wewe mwenyewe uamue ni muda gani ambao unaweza ukawatoa, ili mradi watu hao wasiendelee kuwepo eneo kama hili, na watu ambao wapo hapa majirani waweze kwenda kupumzika, maana ni usiku sana na ni wakati wa kupumzika. Labda wewe kwako ungechukua hatua gani kwa sasa?
Hatua ninayochukua sasa hivi labda nije nichukue kitu ndani mule nije niwatolee. Hivi hivi hapana.
Basi sawa, mimi nadhani ifanyike hivyo kama ungependa hapa.
Haya.
Naam, wakati anakwenda sasa kuchukua hiyo dawa ambayo anasema anaweza akawatoa ili tuweze kujua nini kitafanyika. Wakati wezi wametulia hapo, ngoja tuzungumze na watu kadhaa hapa. Wewe ndugu yangu, mpaka muda huu upo hapa, ni nani aliyekupa taarifa ya kwamba wezi wapo eneo hili?
Nilisikia tu makelele.
Ulisikia makelele ya kwamba kuna watu wapo hapa eneo hili?
Ndio.
Wewe kuna mtu yoyote unayemfahamu pale?
Hapana.
Hakuna unayemfahamu. Kwa hiyo mtaa huu ni nani anayewafahamu labda? Au Kivule ipo sehemu gani?
Ipo maeneo ya huku chini kabisa ndio tulipo sisi.
Chini kabisa, maana watu wengi wamesema pale wametokea Kivule. Kivule. Sasa sijajua ni nani ambaye anakaa Kivule. Wewe unawafahamu wale?
Kwa kuwaona siwafahamu.
Haujawahi kuwaona kabisa eneo hili?
Sijawahi kuwaona kabisa yani maeneo haya. Zaidi zaidi tu tunaonaga tunapitaga na viroba vyao na ukutaga makopo, lakini kuwaona kama kuwaona eti kusema labda tunawafahamu au ni watu wa jamii yetu hapa walotuzunguka, yani kusema kama ni majirani, hapana. Hao ni waokota makopo ambao tuna kama huyo alovaa reflector huyo anavaga reflector yake hivyo hivyo, anapitaga na kiroba chake hapa, anaokotaga makopo mtaani hapa. Kama alivyokiri mwenyewe kwamba anacholaga lada. Amechora lada, mwisho wa siku kafanikisha hicho kwa anakitaka. Kwa mfano leo umeona mwenyewe ameenda kuchukua kikosi chake, kumbe anaokotaga makopo kwa lengo tu kama yani kuzuga, lakini lengo lao kubwa ni wizi. Kwa hiyo wamekuja wamefanya walichokifanya, lakini bahati nzuri kama unavyoona wamekuta leo walipoingia mwenye nyumba yupo vizuri bwana, aliweka ulinzi katika nyumba yake, amezungushia dawa alizoziweka mwenyewe kawadaka.
Na wakati akiwa anaendelea kuwatoa, anamwaga dawa kuzunguka eneo ambalo watu hawa hawawezi wakatoka. Kwa hiyo hivi sasa ni tayari hapa.
Hapo tayari hapo. Hapo wanaweza kwenda.
Sasa waondoke au ubaki nao kwanza?
Hawa wanabidi waende, ila nahisi washapata fundisho.
Naam, kama anavyosema basi hao wanaweza wa kutoka, lakini mimi ningependa kwanza nibaki nao ili kuweza kuzungumza nao mawili machache, pia na wewe pia tuweze kuzungumza mawili machache kama itawezekana.
Sawa sawa.
Asante.